Amen. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu, mchungaji, lakini pia ni mtume Hanki Lawa. Nimeokoka, nampenda Yesu pia.
Karibu sana. Tumesikia una tukio mwezi ujao wa 9. Ni tukio la aina gani?
Amen. Amen. Kwanza kabisa niseme ninamshukuru Mungu kwa neema pia ya nafasi na wito ambao ameweka ndani yangu wa kumtumikia. Mwezi wa saba wakati niko kwenye maombi, Mungu akanisemesha kuingia kwa maombi ya siku 90 ambayo toka mwezi wa saba nimekuwa kwenye maombi na hata sasa ni mwezi wa 8. Kwa hiyo tunategemea kumaliza maombi yetu mwezi wa 9. Lakini wakati naendelea na maombi, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 7, wakati naendelea na maombi Mungu akanisemesha kufanya kitu pia kwa ajili ya familia. Alinipa kile kitabu cha Yoshua, naomba nikisome kidogo. Alinipa kile kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 14 na mstari wa 15 kwa habari ya Yoshua anasema yeye atamtumikia Mungu. Biblia inasema kwamba Yoshua 14 mstari wa 10 na Yoshua 24 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema basi mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mstari ule wa 15 Biblia inasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huyu alikuwa ni Yoshua. Sasa hiki ndicho kitu ambacho Mungu amenitaka kufanya mwezi wa 9, kwamba niandae ibada ya maombi ya familia ambayo itakuwa ni maombi kwa ajili ya kuanzisha kizazi kipya cha watu ndani ya familia kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana kwenye familia nyingi sana, wengine pia ni Wakristo, lakini bado wanateswa sana na mizimu ya baba zao, bado wanateswa na desturi za baba zao, bado wanateswa na asili za kwao, bado wanateswa na roho za uganga na uchawi ambazo zimekaa kwenye familia vizazi hata vizazi. Sasa Mungu ameniambia kwamba mwezi wa 9 niandae ibada, nitafute mahali ambapo patakuwa ni mahali kwa ajili ya maombi ya familia, ambapo nitakusanya watu kutoka mahali na mahali watakaokuwa tayari kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kumlilia Mungu kwa ajili ya familia zao, ili tupate familia za wamchao Mungu, ili Mungu asimame, aonekane, awe kiini cha familia zao. Kwa hiyo akanisemesha mwezi wa 9 niandae ibada ya maombi, na tayari Mungu ameshatujalia tumepata mahali ambapo tumepata nyumba, na nimeenda kuona hiyo nyumba iko vizuri, ni mahali pazuri, pana usalama kwa ajili ya kukusanya watu hapo kwa ajili ya maombi ya siku 7. Na tayari utaratibu umeshawekwa tayari kwa wale watu ambao watakuwa wako tayari kuja kwenye hayo maombi mwezi wa 9 ya siku 7 za maombi ya familia, ambapo utaratibu utatolewa kwa ajili ya kuwakusanya watu mahali hapo kwa ajili ya maombi. Na tayari nimeshawasiliana na watumishi kadhaa ambao tutakuwa nao kwa hizo siku 7 za maombi ambazo zitakuwa ni za maombi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka pia niseme kwa familia ambazo zinafuatilia vyombo vyetu na media zetu ambazo Mungu ametupa kutumika nazo katika uinjilisti, wanatakiwa waelewe hatuji kwenye maombi kulala. Kama kuna watu wanapenda kulala, basi waelewe kwamba maombi haya hayatakuwa ya kulala. Tutakuwa na muda mchache sana wa kupumzika, sio kulala, ila muda mwingi tutakesha kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu kwa ajili ya familia ambalo itakuwa ni kiini. Na najua baada ya hapo tutaenda kuinua familia ambazo hazitamtenga Mungu kwenye familia zao, na tutaenda kuinua kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi cha wamchao Mungu sawasawa na Andiko linavyosema, kama ambavyo Yoshua anasema kwamba yeye amechagua kumtumikia Mungu. Kwa naomba tu nimwambie mtu anayefuatilia hapa kutoka mahali na mahali kwamba haijalishi mizimu ya kwenu ilishawahi kusema nini, haijalishi desturi za familia zimetamkwa nini, haijalishi mababu mabibi wamekaa kwenye asili za namna gani, lakini kwenye haya maombi kila asili za familia zitaenda kutuachia na watu tutainuka na nguvu mpya, na Mungu ataanza kuonekana katikati ya familia zetu na vizazi vyetu.
Okay.
Hakuna changizo lolote la mtumishi, gharama za kukaa hapo siku 7?
Amen. Gharama zipo na sio kubwa sana kwa watu wanaomtafuta Mungu, na naamini watu wa Mungu hatujawahi kuwa na shughuli ndogo. Na katika hili pia nina uhakika shetani hatashinda. Lazima ashindwe kwa sababu tunamjua Mungu wetu sio Mungu wa madhaifu, ni Mungu wa mambo makubwa sana na anafanya makubwa. Kwa hiyo gharama zipo kidogo, na tulipendekeza kwamba kwa kila mtu atakayekuwa anajisajili kwa ajili ya haya maombi atatoa gharama ya shilingi 50,000 kama ada kwa ajili ya gharama ya kukaa hapo kwenye hiyo kambi, ambayo hiyo gharama itajumuisha chakula pamoja na maji kwa wakati wote ambao tutakuwepo hapo kambi, kwamba tutanunua chakula lakini tutalipia eneo letu la maombi, tutanunua chakula kwa ajili ya kupika hapo. Hatutaruhusu mtu kutoka kwenda mahali kutafuta chakula, lakini pia tutaandaa mazingira kwa ajili ya watu kulala hapo. Kwa hiyo wakija wamekuja kwenye kambi ya maombi, wakiondoka watakuwa wanaondoka wanatawanyika na kurudi majumbani kwao. Kwa kila mmoja atakayekuwa anawiwa kuja kwenye haya maombi atachangia gharama ya shilingi 50,000 kwa siku zote 7, ambazo hizo gharama ni kwa ajili ya maradhi na chakula kwa ajili ya kuwepo kwenye hiyo kambi.
Okay, mtumishi wa Mungu, nina swali hapo. Inawezekana kuna mtu hajaelewa.
Ndio.
Wasema kwamba ni kambi ya maombi. Sasa hayo maombi je, yanafanyika ni mlimani au msituni au ni wapi? Maana hapo bado hujapaweka sawa. Unaweza kuweka sawa hapo?
Amen. Tumeandaa kempu yetu au kambi ya maombi ambayo hatutakuwa mlimani. Mungu ametupa kupata nyumba ambayo iko na utulivu sana kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tutakuwepo mahali kwenye nyumba maalum ya maombi. Kwa hatutakuwa mlimani, tutakuwa kwenye nyumba ambayo tumepata maeneo ya nguvu kazi hapa kwa ndani kidogo. Kutoka nguvu kazi kwenda pale nafikiri gharama ni shilingi 1,000 kwa bodaboda, lakini ukitembea kwa mguu ni kama dakika 10 mpaka 15 na umeshafika eneo la tukio. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapofanyia. Hatutakuwa mlimani, tutakuwa mahali ambapo pako vizuri, pana utulivu na pako na usalama wa kutosha kabisa kwa ajili ya ibada.
Unatazamwa na watu kutoka maeneo mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam na nje ya jiji. Akisikia nguvu kazi anawaza ni wapi huko? Ni Temeke ama?
Amen. Amen. Mahali popote unayenifuatilia, hasa wewe ambaye upo ukanda wa jiji la Dar es Salaam, uwe unatokea Kinondoni, uwe unatokea Temeke, uwe unatokea Kigamboni, uwe unatokea Ilala, uwe unatokea Kibaha na mahali pengine popote kwa ukanda huu wa Pwani, hasa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, hii mikoa ya karibu. Nguvu kazi iko Chanika. Kwa hiyo mahali popote unapotokea, hakikisha unapata gari linalokwenda Chanika, na kituo chetu cha kushukia kinaitwa Nguvu Kazi. Na utakaposhuka hapo, ikiwa unatoka mahali popote pale na unatamani kuja kwenye kambi hii ya maombi na umekutana na kikwazo chochote, kuna namba hapa tutazitoa kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo utakuwa unawasiliana na mimi kutoka huko utakakokuwa unatokea mpaka unafika eneo letu la maombi. Kwa hiyo mahali popote unapotokea, hakikisha unapata gari inayoenda Chanika.
Sawa.
Ukishapata hiyo gari, shuka kituo kinaitwa Nguvu Kazi.
Tarehe maalum ya maombi ni lini?
Amen.
Bado haijapangwa?
Maombi yetu tunategemea kuanza tarehe 21 mpaka tarehe 27. Itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9 mpaka tarehe 27 mwezi wa 9. Itakuwa ni siku zetu 7 za maombi, na ile siku ya mwisho ya 7 tutamaliza kwa kishindo kikubwa, na tutakuwa na ibada kubwa sana ambayo pia haitajumuisha tu wale walioshiriki maombi. Tutajumuisha ibada ya watu wote, ila itakuwa ni ibada ya nguvu sana ambayo Tutakuwa nayo ya kuhitimisha maombi ambayo itakuwa ni kongamano letu la kuhitimisha maombi ya familia.
Okay, sawa.
Amen.
Na je, kuna namba ambayo uko nayo mtu anaweza akahitaji kuingia kwenye hayo maombi na akatamani kupunguza pesa kidogo kidogo mpaka tarehe hiyo akawa amemaliza, au kujiorodhesha katika jumuiya ya maombi?
Amen. Kwanza kabisa naomba nianze kutoa namba ambayo pia nimeendelea kuwa na masomo mbalimbali ya ufasiri wa ndoto na maarifa juu ya ndoto, lakini na maombi mengine ya ufungulivu na ukombozi kwa njia ya online, ambapo tumekuwa tukifanya ibada zetu kwa njia ya WhatsApp online. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye una shida, unahitaji maombi ya ukombozi na ufungulivu, au una shida ya ufasiri wa ndoto na maarifa juu ya ndoto, unaweza ukanitafuta kwa namba hii, na namba hiyo iko na mimi ninayeongea hapa. Kwa hiyo ukipiga namba hiyo utanipata moja kwa moja. Namba ni 07 47 710 720. Namba hii ni ya Voda, ni 07 47 710 720. Kwa hiyo hata kama unahitaji kujifunza, tuko na grupu yetu la maombi na kujifunza pia neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwenye WhatsApp, niunge WhatsApp. Kwa hiyo nitakuona hapo, nitakuunga moja kwa moja kwenye WhatsApp na hatuna gharama. Kwenye grupu letu ni kwa ajili ya maombi, maombezi na ufungulivu, lakini pia na ufasiri wa ndoto. Kwa hiyo utakuwa umeshaingia kwenye familia hiyo rasmi. Lakini pia nina namba yetu nyingine ya mawasiliano ya mkononi ambayo ni namba ya Halotel. Ni 06 39 210 720. Namba hii utatumia pia kwa ajili ya kupiga. Haipo mtandaoni. Ni namba ya Halotel 06 39 210 720. Lakini pia kwa mtu ambaye anataka kujisajili kwa ajili ya hiyo kambi, utawasiliana na mimi kwa namba hizi. Hata kama ni online utatumia namba hiyo ya Voda ya 0747 710 720 kuniambia online ni kuunge kwenye kambi hii ya maombi, au kunipigia pia unaweza ukanipigia. Lakini pia unaweza ukapunguza kiasi chako kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kambi yetu ya maombi kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 kwa kutumia namba hii ya Halotel. Namba ambayo tutatumia kupokea ada zetu kwa ajili ya kambi ya maombi ni namba ya Halotel. Kwa hiyo utanipigia simu alafu nitakupa maelekezo, au utatuma, lakini utatuma pia majina yako na unatokea wapi ili tujue tunapokea akina nani, wanatoka wapi, kwa ajili ya taarifa na kumbukumbu zetu ziwekwe vizuri. Namba ya Halotel ni 06 39 210 720. Namba hiyo utatumia pia kupiga, lakini na kupunguza ada yako kwa ajili ya kambi yetu ya maombi ya mwezi wa 9.
Okay, nina swali moja kuhusiana na usalama wa mahali hapo ukoje kwa watakaofika katika hayo maombi?
Amen. Karibu.
Maana kuna jinsia tofauti tofauti hufika kwenye hayo maombi. Sasa usalama na ulinzi ukoje katika eneo hilo, unaweza kuambia?
Amen. Tayari tumeshaanza mchakato kwanza wa kutafuta vibali, na nafikiri kulingana na idadi zetu za watu ambao tutakuwa nao kwenye maombi, baada ya utaratibu kukamilika tutakuwa na kibali, lakini pia kwa hizo siku 7 tutapata mtu ambaye atakuwa ni mtu wa usalama ambaye atakuwepo kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo kwa watu wote na kwa kipindi chote ambacho tutakuwepo kwenye hiyo kambi ya maombi. Kwa hiyo kuhusu usalama, watu wasihofie, tutakuwa na usalama wa kutosha sana kwa muda wetu wote wa maombi kwa ajili ya usiku na mchana na kwa utaratibu wote ambao utakuwepo mahali hapo.
Je, kuna yani hayo maombi yanahusisha baadhi ya dini au madhehebu? Hapo hujaliweka sawa.
Amen. Maombi yetu hayahusiani, hayafungamani na dini yoyote. Maombi yetu yanahusiana na watu wanaohitaji kumtafuta Mungu kwa ajili ya familia zao na vizazi vyao. Kwa hiyo uwe Muislamu tunakuita, uwe ni Muanglikani tunakuita, uwe sijui ni MTAG, uwe wa kanisa lolote, sisi tunakuita, ili mradi unakuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kumpazia Mungu sauti yako kwa ajili ya familia na kizazi chako. Kwa hiyo sisi hatubagui dini, wewe baki na dini, ila sisi tunataka watu wanaomtafuta Mungu.
Asante.
Amen.
Mnatarajia watu wangapi kwenye hili kongamano?
Amen.
Kuna swali Kingi.
Kwa sababu ndio kongamano letu la kwanza ambalo Mungu ametupa kuanza nalo, tunategemea angalau tukipata watu 50, sio mbaya sana. Kwa kuanza tutakuwa tumeanza kwa ukubwa sana, na kadri ambavyo Mungu atakuwa anaendelea kutusemesha tutakuwa tunaendelea kuboresha, ila kwa sasa tunategemea kuwa na watu kuanzia 50. Amen.
Amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana sana. Ulikuwa nami Madam RD na ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu huyu Apostle Hanki Lawa. Ameeleza kwa uzuri kabisa, ameeleza vizuri, na ikiwa bado hujafahamu, hujaelewa vizuri, unaweza kumtafuta ukampigia simu ukamuuliza, naye atakujibu vizuri kabisa. Ninaomba tu uungane katika platform ya maombi, na siku hiyo ya maombi tukamwite Mungu pamoja na Mungu ataitika. Mungu akubariki sana. Nisiwe na mengi ya kuzungumza. Ukiwa na swali, wasiliana na mtumishi wa Mungu na yeye atakujibu, atakuweka sawa.